Na bado tukisalia katika kanda hiyo, kaimu mkuu wa wilaya ya Mbogwe ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bukombe, Josephat Maganga amevitaka vikundi vya sungusungu kushirikiana na jeshi la polisi ili kuendelea kutunza amani na mali za wananchi wa maeneo hayo. Kaimu huyo wa wilaya amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Mbogwe katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbogwe, ambapo amehimiza wananchi waendelee kushikamana na jeshi hilo kwa kutoa taarifa za uhalifu na kudumisha uhusiano uliokuwepo hapo awali. Nazareth Ndekia ameandaa taarifa zaidi.
Ni wananchi wa wilaya ya Mbogwe wakiwa wamekusanyika na kusikiliza uongozi wa wilaya ya Mbogwe, na hapa wanazungumza na TBC kuhusiana na ulinzi shirikishi wilayani humo.
Tunaweza kusema kwamba bado liko hasi kwa maana moja, hatujawahi kuona mikutano kama alivyofanya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya polisi, kama polisi wakashuka kule vijijini, kila mikutano wakaelimisha wananchi, wakaelewa swala la ulinzi kwa ujumla kwamba ni swala la namna gani, wakaelewa ni nini maana ya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo mara nyingi wanasikia ulinzi shirikishi ambao hawajui nini maana yake.
Kwa nini hawafiki? Na kama polisi ndio rafiki sasa wa raia, ndio anayewalinda, kwa nini raia hao hawashirikishwi na polisi ili kuleta ulinzi mzuri katika maeneo yetu ya nini, ya vijiji na vitongoji, katika maeneo ambayo sisi ndio kuna uhalifu unatokea?
Kwa niaba ya OCD wa Mbogwe, Inspekta Fadhili Tambale amesema wamepokea changamoto za wananchi hao.
Kulingana na mazingira ya kwamba afande OCD na mimi wote tumekuja hapa, ni tuna muda mfupi, lakini tupo kwenye mkakati wa kuangalia mtaa upi una vikundi vingapi, mtaa upi una vikundi vingapi, ili tuweze kutoa elimu kwa ujumla, ili vikundi hivyo vijiwezeshe, yani vyenyewe viweze kusimama na kuhakikisha swala hili la ulinzi na usalama linakuwepo na kila mwananchi aweze kushiriki katika hilo jukumu la ulinzi shirikishi katika mitaa yao.
Na ndipo kaimu mkuu wa wilaya ya Mbogwe ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bukombe, Josephat Maganga amesema moja kipaumbele ya serikali ni ulinzi na usalama kwa raia wake.
Serikali yetu inazungumzia swala la ulinzi na usalama kama kipaumbele. Sisi Watanzania wenyewe tujihamasishe katika mtindo huu. Usitembee mahala unakuta katoto kanapigwa pigwa, alafu wewe unaangalia, unajua kanapigiwa nini? Au mtu anavutwa tu kando kando ya huko. Si una macho, sogea na uchungulie. Ukisikia sauti, na unafanya nini? Ehe, hiyo ni ishara tayari kwamba kuna matatizo. Piga yowe. Piga yowe kieleweke. Tuko pamoja? Kwamba vikundi vyetu vya ulinzi tukamatane na polisi, tuwe pamoja, tuwe karibu, ili wao wasimamie na kutoa maelekezo.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.